Mwenyezi Mungu amemwandalia nini huyu? Atlafahu Allahu, Mwenyezi Mungu na yeye atamfilisi kabisa, atamwangamiza baadaye, anamsubiri mbele yake subhanahu wa ta'ala. Waman akhadha mala nnasi, na yule ambaye atachukua mali za watu, yuridu adaahu, anakusudia mwenyewe baadaye akipata aweze kumrejeshea mwenyewe, lakini imetokea bahati mbaya kutokana na hali ya kiuchumi imekuwa ngumu sana, anakwenda zake baharini mtu kutwa nzima, pengine katoka alfajiri pale baada ya kusali, anarudi saa 10 jioni kabisa kabisa. Alichokipata amepata shilingi 10,000, huku ana watoto anasomesha, huku pengine ana kodi, huku umo umo atoe pesa, anajibana mtu, lakini hali qadara Allahu rizqahu, Mwenyezi Mungu riziki yake ameibinya binya, ameibana kabisa. Huyo malengo yake anakusudia kulipa, basi ikiwa Mwenyezi Mungu atamchukua mjumba, Mwenyezi Mungu anasema mimi nitakamata nafasi ya kuweza kumtetea huyo, kuweza kumlipia, kwa sababu alikuwa na makusudio mazuri, lakini Mwenyezi Mungu ndo kamkadiria hivyo. Tayib, basi yajibu irja'u mithlihi, ni wajibu kabisa kwa yule ambaye atakopa sehemu kitu cha mtu, ni wajibu kabisa kurejesha, kwa sababu amama Allahi laisa hunaka dinaran wala dirham, hakuna kule labda pengine utakwenda kuuza kwenye kipande cha ardhi kule utoe ulipe kwa siku ile, hakuna. Hakuna masala ya pesa kule, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye amemwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika, uliosalimika na makosa kabisa. Lam yadhhab ila Allah, hakuenda kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Waqad shatama hadha, na huku kamtukana fulani. Wa hataka arada hadha, na kavunja heshima ya fulani. Wa akala mala hadha, na akachukua na kula mali ya fulani. Huko kwa hakika kutakuwa hakuna masala ya dirham kutoa pesa, labda ulikuwa na cheo wewe. Yatakiwa hapa kabisa mtu amechukua amana kwa mwenzake, yatakiwa kabla kuondoka duniani asisubiri kwamba mimi nikifa watakuja kutangaza watu, halafu waseme mtu ambaye anamdai maiti deni linaondoka linakwenda kwa fulani na fulani. Asitege hapo mtu, ajitahidi kabisa kabisa, hata kama hali ngumu, hata kama miaka itakwenda, lakini rejesha kitu cha watu kabisa. Mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hakika kuna mashtaka makubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, hata we nani, basi kwa hakika kuna ghadhabu zake, kuna hasira zake kwa hakika. Ndio maana Saad ibn Muadh huyu bwana kwa hakika alipokufa ilitikisika arshi ya Allahu mwingi wa rehma. Ile kifo chake kilitua mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka kutokana na uchamungu alionao. Lakini alipotumbukizwa kwenye kaburi lilimbana kaburi kabisa kabisa, kisha baadaye likamwachia. Hikma yake ni nini? Allahu a'lam bidhalika, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Basi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hakika la wala tahsabanna Allaha ghafilan, msimdhani kwamba Mwenyezi Mungu kaghfilika amma ya'malu dhalimuna, kutokana na matendo ambayo wanafanya madhalim. Mwingine anakwenda kukopa maksudi, akishakopa hapiti pale, anageuza njia kabisa hakadha, na pengine kama kuna mawasiliano anapiga block kabisa, anadhani kwamba anampata huyu muhusika alomkopa kwa ajili ya kumfilisi. Mwenyezi Mungu anakusubiri mja. Basi linalotakikana tahadhari kabisa mja na hayo, linalotakikana kabisa, yajibu irja'uhu, ni wajibu irja'u mithlihi, ni lazima kabisa urejeshe mfano wa kile kile ambacho umekopa. Asikwambie mtu kabisa, mimi biashara yangu hii, ukija na pesa zako papo kwenye majlisi kabisa, basi mimi nitakuuzia kwa bei kadhaa, lakini kama utakuja kukopa basi unrejeshe kiasi kiwango kadhaa, izidi kidogo hapo. Usikubali kabisa mtu, usikubali.
Na watu wengi kwa kuwa ni wageni na Uislamu kabisa, wanakubali kabisa kuchukua biashara kama hizo, bidhaa kama hizo, mikopo kama hiyo. Vikundi mitaani vimejaa kabisa kabisa, kila mmoja ana kikundi chake, anakopesha mali mpaka kufikia binadamu wanashajihishwa kabisa kukopa. Jua kwamba pana tatizo hapo. Hakubali kabisa mtu hivi hivi kutoa pesa yake mfukoni, abadan, hakubali kabisa. Ukiona anatoa pesa yake ni kwamba hapo kwa hakika pana jambo maslahi anapata yeye. Wayajuzu, na inafaa kabisa, an yakuna afdala, kile kinachorejeshwa kuwa ni kitu bora zaidi, ni kisafi zaidi, kizuri zaidi kuliko alichokopa, au akthara, au akapeleka kingi zaidi. Idha lam yakun, lakini kingi chenyewe itakapokuwa hakikuwa kabisa mashrutan, kimewekewa sharti maalum kwamba mimi unakopa hii, lakini ukija ukilipa unalipa kiwango kadhaa. Ikiwa Sheikh Shaukani anasema ikiwa hakikuwekewa sharti maalum kwa ihsani yako ukaona umzidishie, yajuzu dhalika, linafaa hilo kabisa. Wala yajuzu, na wala haifai kabisa, an yajurra alqardu, ya kupelekea ile mkopo wenyewe naf'an, kwamba itakuwa ni manfaa, anapata faida lilmuqridi, kwa yule ambaye anakopesha, ikiwa ndani yake anapata faida. Mkopo kama huu ni kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu ameupiga vita, hautakikani kabisa, kwa sababu kutakuwa madhara kwa huyu ambaye ameenda kukopa, atajuta kabisa. Na kwa kuwa watu wamekosa kulifahamu hilo, anakwenda pahala, ikiwa ni serikalini au kwenye kampuni, anakwenda pahala mtu kuchukua mkopo, hatimaye anajiachia, we miaka inakwenda, anajiachia mpaka sasa mkataba wa kiserikali uliopita baina yake yeye na serikali umekwisha malizika, au kampuni umekwisha malizika. Nini la kufanya sasa? Cha kuuza hana, ardhi yote kamaliza kuuza, ardhi yote amemaliza kabisa kabisa kuuza, na pengine amewauzia watu ambao si Waislamu kabisa.